Wasichana na watoto ndio wako targeted, wasichana na watoto mostly manake katika ulimwengu wa kishirikina, huyo politician alisema nakumbuka tu, wakati anatupatia maelekezo alitupatia miaka kuanzia umri wa miaka 5. Tulipochukua wale watoto moja kwa moja tukaenda mpaka kwenye chumba ambacho tulikuwa tumeagizwa, maanake sehemu ambayo tulikuwa tunatekeleza hiyo operation yote ni sehemu ambayo tayari ilikuwa imeshatengwa kando. Most specific body parts ni macho, ulimi na sehemu za siri. Shetu mpaka na mmoja wa mtu ambaye alikuwa anafanya kwa serikali kwa nyumba yake, tuje tuchukue mwili tutupe. Alikuwa shaua tayari mke wake.
Mwanasiasa.
Wale watoto ambao walizikwa huko, hata tukienda na wewe hapo Lang'ata Cemetery, ukienda ukifukua zile sanduku mpaka sasa hii utapata sehemu zingine za mwili haziko pale.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. This is Tales by Nelima, and on this edition, on my story, on my testimony, this is not the first time I'm hosting him. I'm going to let him introduce himself. And guys, as you know, the other day, last month, we saw 9 street children, chokoras, who were buried in a mass grave at Lang'ata Cemetery in Nairobi, following their deaths under unclear circumstances over the preceding month. Now, our guest is here. He's going to touch about that in a very, very spiritual way. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kuinvite hapa tena.
Yes.
Nafikiri hii ni mara yetu ya pili kukutana, ya tatu nafikiri.
Yes. Yeah.
Kwa kipindi chako.
Ya pili. Yeah.
Kwa majina naitwa Steve Odhiambo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa wale ambao wanijui, wengi wenu wananijua as a Pastor Ezekiel spiritual son. Ila for now I'm a spiritual pastor and I am a youth pastor. Na niko hapa kushare kile ambacho kilitokea mwezi uliopita, just about 2 weeks ago, kwa kile ambacho tulikiona pale. Nafikiri tuligusia na Edith kwa sio kwa undani sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia pia, nimekuwa nikishare story kama hii na jambo kama hili, lakini sio kwa undani. Lakini leo niko hapa kufungua Wakenya macho na pia ulimwengu mzima kwa wale ambao watatizama. Yes.
Wow. That is so amazing. And najua hii story sijasikia mtu yote akizungumzia.
Hakuna, sijaona mtu akizungumzia kweli pia.
Maybe if you can touch about it, tuweze kuelewa kwa undani visa kama hivyo.
Okay.
Manake kile kipindi ambacho tulifanya na wewe interview uliweza kuguzia vile mlikuwa mna vile wale machokora wanatolewa kafara wanafanyiwa nini, labda tu tupeleke moja kwa moja vile mambo yanatokea.
Kama vile umesema, nitaenda tu moja kwa moja kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likifanyika na bado linaendelea kufanyika kwa sababu ni jambo la kishirikina. Inafanyika kwa njia nyingi. It's a blood sacrifice. Na hizi ni njia za kutoa kafara, ni njia za kutoa kafara na watu mbalimbali, sio mtu mmoja. Unapata wengi wanahusika, kama kuna wanasiasa wanahusika, kuna wasanii wanahusika, kuna watu maarufu wanahusika kufanya blood sacrifice, yaani kutoa sadaka kwa njia ya damu, na sio mtu yoyote tu, huwa wanakuwa specific kwa watoto, ni blood sacrifice ya watoto. That's why kwa hili jambo ambalo lilifanyika wiki mbili zilizopita za hao watoto machokoraa, ilikuwa ni watoto wadogo, asilimia kubwa ilikuwa ni watoto wadogo kulingana na vile ambavyo wanahabari walikuwa wanasema na kile ambacho kilitokea.
Na kama kuna watu wazima ni wachache sana, ni wachache. Na in this case unapata watoto wanakuwa targeted sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho au ndio binadamu ama tuseme wako na yani wako na price kubwa sana kwenye madhabahu ya kishirikina. Yani price yao ni kubwa sana kwenye hizi demonic altars like Freemason na tuseme mambo tu ya gizani, mambo ya kishirikina. Unaona? Na haya mambo yanatokana na sheria ya kishirikina. Hata kwa kutekeleza mambo kama haya huwezi tekeleza tu hivi hivi, na kuna masharti na sheria ya kufuata. Ndio maana unapata kama ni mtoto mdogo, kuna specific body parts ambazo zinakuwa targeted. And that's why hata wewe kama mwanahabari unafaa kujiuliza, hata Wakenya wenyewe wanafaa kujiuliza, kwa nini vitu kama hivi vikitokea huwa kuna kuwaga na tight security? Kwa sababu wananchi ama society wakishagundua kuna jambo kama hili limefanyika at a certain place, huwa hawaruhusiwi kuenda ile sehemu na labda kupekua zile mili. Like the Kware massacre. Do you remember whatever that happened in Kware?
Yes.
Si kulikuwa na tight security? Na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa specific wameruhusiwa watoe zile mili pale, si ni kweli? Ilikuwa ni about 3 to 4 people ambao walikuwa wanahusika kutoa zile mili kutoka pale kwa dump site kuzipandisha mpaka juu, na kulikuwa na tight security. Kwa sababu gani kulikuwa na tight security? Ndio zile mili zisifukuliwe, ndio mili zingine zisionekane kama ziko na kasoro. Maanake kulikuwa na mili pale nyingi zilikuwa zinakosa vichwa, kulikuwa na mili pale zilikuwa zinakosa mikono, na serikali huo, kuna baadhi ya watu kwenye serikali ambao wametuma hao mapolisi pale huwa wanahofia Wakenya kujiuliza maswali, kwa nini hizi mili zimetupwa pale na kuna some body parts zinakosekana? Hayo ndio maswali ambayo serikali huwa wanaogopa. Baadhi ya watu kwenye serikali wanaogopa kujibu maswali kama yale. Unasikia? So kuna kuwaga na ile tight security. Kama hao watoto muda ule wakienda kuzikwa Lang'ata, kulikuwa na tight security escort. Why? Kwa nini wasiruhusu tu ile familia iende izike tu mwili na ishe hivyo? Why tight security? So kuna mambo fiche serikali, baadhi ya watu kwenye serikali ambao wanatumwa. Okay, kile ambacho nitasema kwa ile heshima tu, manake mimi ni mtu ambaye huko ni mahali ambapo mimi nimetoka. Kuna baadhi ya mapolisi wakitumwa pale huwa hawajui kile ambacho kinaendelea, lakini mwenye anajua ni yule ambaye amewatuma wale. Ile hoda ambayo inatoka kule, ile hoda kuu ambayo inatoka kule juu, huyo mtu ambaye amewatuma ndio huwa anajua kila kitu ambacho kinatokea pale. That's why unapata mapolisi wanatumwa pale. Sio kama unanielewa.
Nakupata.
Hivi tunavyozungumza right now as we speak, ukienda mahali ambapo I mean Kilifi, the Shakahola whatever, the Shakahola massacre, mahali yale machafu yalifanyika, na kuna sehemu nyingine pia waligundua kuwa kuna mili zingine. Ukienda pale utapata tight security na ma DCI. Why? Na kuna some political leaders wengine hawaruhusiwi kuingia, hata wanahabari kama nyinyi hamruhusiwi pale kuingia kiholelaholela. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kuna baadhi ya mili pale kuna baadhi ya mili pale kuna body parts zingine zimekosekana, na wananchi wata question, na pia hata wakiquestion hawatapata majibu. Wewe niambie, ni mshukiwa yupi ambaye ameshashikwa wa hizi incidents? Hakuna hata mmoja, na hakutawahi kukua. Na akipatikana utasikia ametoroka, kama ule kijana alipatikana na akatoroka. Si kuna kijana alipatikana na akatoroka on the Kware massacre. Kuna kijana alipatikana, yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Gilbert ama sijui nani.
Yes, alitoroka na alitoroka ndani ya cell, sijui alipasua, sijui wapi wapi na akatoroka. Ni mipango ya serikali. So hili ni jambo ambalo kuna watu kwenye serikali wanatoa kafara, na hili jambo nimelizungumza mara kwa mara, mara nyingi sana. Na huwa saa zingine mimi kama binadamu hata nikishare story kama hizi sensitive, huwa ninasikitika sana, kwa sababu watu ambao wanakuwa targeted ni Waafrika na mostly huwa ni Waafrika weusi, na sijui kama tushaijiuliza why is it that ni watoto wa Kiafrika weusi ambao wanakuwa targeted. Wewe ushaisikia mtoto wa Muhindi ama mzungu ametokewa na jambo kama hilo? Hakuna, na utaipata, hakuna hata mmoja. Ni watoto wa Kiafrika. So spiritually sisi Waafrika, hili ni jambo ambalo tuseme kuna watu nafikiri kulingana na mahali ambapo mimi pia nimetoka na yale maisha ya huo uchafu, watu ambao wameshikililia hii biashara na huu uchafu wote na hii mipango yote kwa ujumla ni wazungu ambao wanatoka nchi za nje, wanakuja wana introduce hizi cultism ndani ya Afrika, na haifanyiki pia Kenya peke yake. Hili jambo linaendelea mpaka Nigeria, na unapata hata huko Nigeria hawatosheki, na most of them ni hawa the Igbo boys, kama unawajua the Igbo boys, I think you know them.
Yeah.
Hawa vijana hata hawezi speak sasa hivi vile tunavyozungumza, na mimi napenda kuzungumza vitu ambavyo viko hai na ni vitu ambavyo nimevishuhudia na macho yangu. Ukienda, nitaitaja tu, sitaogopa. Ukienda pale kuna hoteli inaitwa Jumeirah. Ukienda kwa hiyo hoteli ya Jumeirah, ukienda pale utapata kuna wa Nigeria wengi sana na ni vijana ambao wanadanganya wasichana wetu kwa social media, wanaishi maisha mazuri. So kuna hoteli pale Mombasa inaitwa Jumeirah. Ukienda pale utapata vijana wengi sana kutoka Nigeria and most of them they are this Igbo boys, wanaitwa Igbo boys. Wengi sana ambao wako pale, wengi wanahusika na kufanya hii biashara, wengi sana wanahusika na kufanya biashara sana, na utapata wana danganya wasichana ili mradi walale na wao, na once wakishalala na wao, remember sex is spiritual, sex is spiritual. Na once ukilala na watu, ukilala na mtu kama huyu, target yake kuna zile fluids, and that's why huwa wanatumiaga madawa kulewesha wasichana, na kama si madawa utapata wanatumia vinywaji vya kulewa, wanatumia tu mihadarati ndio ili wakamilishe ile ajenda yao ya kishirikina. So most of them target yao unapata ni wasichana pia, na ni wasichana wa umri mdogo. Target yao unapata ni wasichana wa umri mdogo, ambapo wakishapata nafasi ya kupatana na hawa wasichana na waingie katika target yao, wanachukua advantage na kutekeleza ile mission yao ambao walikuwa wamepanga na kila kitu ambacho walikuwa wamekipanga ili kukamilisha yale mambo yao ya kishirikina. So kwa ukubwa zaidi, wasichana na watoto ndio wako targeted, wasichana na watoto mostly manake katika ulimwengu wa kishirikina hao ndio huwa wako na dhamana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Yes,
Umesema wasichana ama ni wanawake wa kike na watoto ndio wako targeted?
wasichana mostly ni wasichana wadogo.
Oh, wasichana.
Ukipata kama ni mama mkubwa, huo ni mtu ambaye alikuwa yuko studied spiritually, amekuwa studied na nyota yake tayari imeshaonekana.
Okay.
Lakini kama ni msichana wa umri mdogo, tayari Hata iweje yeye, iweje amejichanganya kwa kiasi gani, lakini umri wake pia huwa inamatter katika ulimwengu wa kiroho.
Mm.
That's why wanatarget msichana wa umri mdogo sana, unaona.
Mhm. Mm.
Na kama si msichana mdogo, pia kuna watoto. Nimetangulia kusema kuna watoto wadogo, na huwa kuna specific age ambapo ina range kuanzia miaka, kama ni kijana ni miaka kulingana na nakumbuka masharti tulipewa huko nyuma na huyo politician
Mm. Mm. Mhm. Mm.
alisema yeye, nakumbuka wakati anatupatia maelekezo alitupatia miaka kuanzia umri wa miaka 5 mpaka 12 hapo, huo ni wa kiume,
Mhm.
na kama ni wa kike ni kuanzia miaka 10 ama miaka 9 mpaka 30 hapo.
Mm. Mhm.
Huo yani katika ulimwengu wa kiroho huo dhamana yake ni kubwa sana.
Mhm.
Sikufafanua ni kwa sababu gani, lakini dhamana yake ni kubwa sana kiumri.
Mm. Mhm. Mhm.
Yes. So katika ulimwengu wa kiroho pia huwa wanaangalia umri wa kile ambacho ama binadamu ambayo wanataka kumtoa sadaka.
Mm.
Yes.
Labda Steve, tukirelate na whatever just happened hapo si kitambo kidogo, mambo ya chokora kuzikwa na turelate na your story, nataka utupeleke kwa story yako, vitu ambavyo mlikuwa mnafanya, manake zina relate na hii story ya chokora hizo zote, so that kusaidia mtu aweze kulearn. Nyinyi mlikuwa mnafanyaje na ulianzaje?
Okay.
Mm.
Nikikumbuka nafikiri hiyo ndio ilikuwa ni my first mission wakati tulikuwa katika uchafu.
Mhm.
Tuliagizwa kutafuta watoto ambao wana range kwa kutokana na umri wa miaka 5 mpaka miaka 12, na ilikuwa ni yoyote yule, iwe ni wa kike ama ni wa kiume.
Mm. Mm.
So sisi muda ule, japo lilikuwa na ule uoga, lakini ilibidi tutekeleze kwa sababu tayari fedha zilishawekwa kwenye bahasha, tayari tushapokezwa fedha, tulikuwa tumeshapewa pesa tayari.
Mm. Mm.
So ilikuwa ni sisi tushikane.
Mlikuwa mnapewa pesa kama ngapi?
Ilikuwa ni around milioni 2 na tulikuwa watu wa No, milioni 2 sasa tugawanye.
Kila mtu. Mm.
Sasa unajua ilikuwa anachukua advantage kwa sababu baadhi ya wetu pale tulikuwa wageni kwa hii biashara, japo tulikuwa tumebobea kwa uhuni na uchafu, yaani tulikuwa tuna ule uzoefu, lakini kwa sababu we were new in this business, so wakatupatia hicho kiwango, lakini tulikuwa tushapata habari tayari kuna watu ambao walikuwa wanapokea kiwango cha juu sana, manake ni fedha nyingi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Cha juu. Mhm.
So sisi tuliamua kuchukua ile kazi, manake pia ilikuwa ni kwetu sisi ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Mm.
Tukachukua ile kazi, tukapanga ni muda gani, ilikuwa ni masaa ya usiku.
Mm.
So target ni watoto wadogo, na target yetu na kwa kiwango kikubwa, unajua muda huo sana tofauti na sahihi, tofauti na sahihi, labda maeneo mengine, but tofauti na sahihi, muda huu kulikuwa na street children wengi sana, wengine hawana wazazi, unapata tu wanatembea tembea tu barabarani.
Mhm. Mm. Mm.
Na sisi huo muda tulichukulia kama ni advantage, kwa sababu mtu kama yule hakuna mtu anashughulika na yeye. Hata wewe mpita njia ukipita hapo unaona tu ni mtoto tu anatembea tembea hapo, hana wazazi, yani street children, ama ni mtoto tu wa kutembea tembea tu pale.
Mm. Mm.
Sasa mtu kama ule unapata ni usiku, mfano kama sisi tulipoingia street, target yetu ilikuwa ni tukiona mtoto yoyote yule tu, awe ni wawili awe ni watatu, sisi ni tuingie street,
Mm.
tumbane, tumrushe kwenye gari na tutoke naye, ama mambo mengine baadaye.
Mm. Hayo ni masharti mlikuwa mmepewa na mdozi wenyu sasa.
Ni masharti haya tumepewa.
Mm.
Sasa nakumbuka tukitoa gari tukaingia mpaka street, tulifika pale tukajaribu, nakumbuka tukijaribu mara ya kwanza, lakini kulikuwa kuna watu wengi sana pale ile sehemu ambayo tulikuwa.
Mm.
Lakini tulienda tukafanikiwa tukapata sehemu ambayo kulikuwa
Kule Mombasa.
Sitasema ni sehemu gani.
Oh, okay, sawa sawa, acha tusiseme. Okay.
Tulipofika pale moja kwa moja sisi tulipoona, na walikuwa ni karibu takriban nafikiri walikuwa ni karibu watoto wawili watatu, na walikuwa kwa peke yao. Sisi tulifika pale na tukashika wale watoto tukaingiza kwenye gari, tukaenda moja kwa moja na sehemu ambayo tulikuwa tumeagiza. Sasa unajua tayari wakati umeshawabana ile, na lazima uangalie mazingira vile ambavyo ndivyo, maanake unaweza kufanya hivyo alafu kuna watu wamekuspot, unaona. So sisi tulichukua ile advantage kwa sababu walikuwa kwa peke yao na kulikuwa hakuna mtu pale. Naona tulipochukua wale watoto moja kwa moja tukaenda mpaka kwenye chumba ambacho tulikuwa tumeagizwa, maanake sehemu ambayo tulikuwa tunatekeleza hiyo operation yote ni sehemu ambayo tayari ilikuwa imeshatengwa kando. Yani it is a specific place whereby ilikuwa imetengwa kando ya kufanya hii operation yote ya kutoa zile sehemu za mwili. Naona. So tulitekeleza kila kitu, tukatoa zile sehemu za mwili na
Kwa hivyo mnatoa sehemu gani? Sehemu za siri ama?
Most specific body parts ni macho, ulimi na sehemu za siri za mtoto. Na ni sawasawa na pia mtoto na msichana mzima. But msichana, yani mtu mzima ni tofauti kwa sababu unajua ni mtu amekomaa tayari, kifua kimeshaanza kusukuma nguo. Sasa kwa mtu ambaye amekomaa, masharti ilikuwa ni unatoa sehemu za kifua, ile sasa ni matiti, macho na ulimi na sehemu za siri. Lakini kwa mtoto mchanga ni macho, sehemu za ulimi, alafu na sehemu za siri sasa. Na hizi body parts zinakuwa na dhamana sana. Inasemekana katika ulimwengu wa kiroho zinaishi. Zinaishi. Manake kulingana na vile ambavyo muda ule mweleo wangu, manake sikuwa na mweleo wa kiroho huo muda, tofauti na sasa hivi vile ambavyo niko na mweleo wa kiroho. So inasemekana zinaishi, hayo macho yataishi maisha, yani miaka yote itakuwa ikiishi. So katika ulimwengu wa kiroho bado zile sehemu za mwili yani zitakuwa ziko na uhai.
Ulimwengu wa giza.
Yes, zitakuwa zina uhai hata kama mwili umekufa tayari. Lakini katika ulimwengu wa kiroho dhamana yake bado iko na bado zile body parts zitakuwa zinaishi. Unaona, kulingana pia na miaka ya kile kiumbe ama ule mwili ama ule binadamu. Unaona, so that's why zile body parts ziko targeted hivyo na watoto wa umri huo wako targeted. So sisi unajua tulikuwa tutekeleze tu ile operation, tulipwe, na kama tulikuwa tushalipwa tayari, tukishafanya ile operation imeisha, sisi tuende zetu. Na this is the sad part. Ukitoa zile sehemu za mwili ama zile sehemu za siri kinyume na maelezo, hiyo inaitwa rejected sacrifice. Sasa ile sacrifice haitaruhusiwa pamoja na hizo mwili. Si ndio maana unapata kuna mili unapata zimetupwa ama zimezikwa ovyo ovyo kwa sababu ni rejected sacrifice. Ni rejected, yani ni tuseme ni sadaka ambayo haijakubalika, kitu kama hicho.
Haijakubalika.
So inatulazimu sasa sisi ambao tumekuja nalo mwili, inabidi mrudi naye. Sasa hiyo pia inakugharimu wewe, na pia unajua sasa hiyo katika kikawaida pia ni jambo la kusikitisha sana. Na pia mambo kama hayo unajua inahitaji roho, sio rahisi vile. So inafika mahali sasa sisi pia tunagharamika mara mbili. Yaani ilipata sasa tunagharamika mara mbili kwa sababu umeng'ang'ana kufanya ule uchafu kwa njia ya kusikitisha, tena umefika pale umefanya ule uchafu kwa njia ambayo pia ya nyinyi kudhania labda matarajio yake yatakuwa matarajio labda mazuri kwenu nyinyi, Japo tayari mmeshafanya uchafu, lakini sasa inafika mahali inakugharimu, yani inawagharimu nyinyi ambao mmetekeleza ule uchafu, mtoe sasa, yani mchukue ule mwili pamoja na zile sehemu za mwili kurudisha. Labda sasa nyinyi sasa ndo mtachagua mahali mtaenda kuzika. Ndio maana sasa hapa unapata kuna specific place, identified place with some people. Yani kuna watu kwenye serikali, kuna watu katika serikali ambayo wanahusika na wahalifu. Kuna sehemu ambayo wao wenyewe wametenga, hii ni sehemu yetu ambayo mambo kama haya yakifanyika tunaenda tunatupa mili hapa. That's why unapata kuna sehemu kama Kware, kuna sehemu kama Shakahola na kuna sehemu zingine ambazo siwezi kuzitaja kwa sasa. Kuna sehemu nyingi sana, hata hapo Mombasa kuna sehemu niliona kuna governor, the former governor alibadilisha hiyo sehemu ikawa ni sehemu nzuri sana ya kupendeza, lakini hiyo sehemu sahihi na kuhakikishia, and that's why nilienda nika protest nje ya parliament pale. That was last year. Mimi peke yangu, kwa sababu nilitaka attention, lakini hakuna mwenye alisikiliza. Hiyo sehemu mpaka sasa hivi ukienda ukichimba hiyo sehemu utapata kuna mili pale, just like Shakahola.
In Mombasa.
Ah, nimesema Mombasa, hapo Mombasa.
Umezungumzia kuhusu rejected sacrifice.
Yes.
Ina maana kwamba hizo mili ambazo ziliweza kuzikwa Lang'ata, hizo ni rejected sacrifice.
Kwanza kuna kitu ambacho ningependa kufafanua kidogo. Ushirikina unafanyika kwa njia tofauti tofauti, kwa njia nyingi. Sadaka inafanyika kwa njia tofauti tofauti kulingana na kile ambacho unataka, na ina depend ni which altar unaifanyia kazi, yaani ni madhabahu gani unaifanyia kazi. In this case naamini madhabahu ni yale yale, lakini labda waliifanya kwa njia tofauti, siwezi jua, lakini kuna madhabahu mengine ambayo ukishafanya huu uchafu, ile mwili pamoja na zile body parts zinabaki pale pale. Na trust me, kuna wanasiasa leo hii wako na vyumba vyao, hata hivi tunapozungumza wako na vyumba vyao na ni ambazo yani ni nyumba ambazo ziko na hidden altars, nyumba ambayo hakuna mtu ambaye hata iwe ni mke wake iwe ni mtoto wake, unless hata huyo mtoto pia amechaguliwa na hayo madhabahu ambaye labda baba yake ama mama yake anayeshiriki, ndio labda atapewa access ya kujua kuhusu that hidden room ambayo unapata kuna maabudu yanafanyika pale. Unaona, so ushirikina unafanyika kwa njia tofauti tofauti. Mimi nimeona na macho yangu, nimeitwa, mimi nishaitwa mpaka na mmoja wa mtu ambaye alikuwa anafanya kwa serikali kwa nyumba yake, tuje tuchukue mwili tutupe. Alikuwa ashaua tayari mke wake.
Mwanasiasa
Hakuwa mwanasiasa, alikuwa anafanya kazi tu kwa serikali.
Mkubwa.
Yes, katuita, lakini pia tukufanikiwa hata kufika mahali hapo, maanake tulikuwa tuko, nafikiri nimeelezea sana story sana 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 sana, hata kanisani kule nimeelezea sana. So unapata kuna watu ambao wako na hidden altars kwa manyumba yao. Sio lazima eti wawe na inaitwaje mahali pa labda pa kuzika ama pa kufanya matambiko yao ya kishirikina. Hapana, kuna mtu tu ako na room sahihi hivi tunazungumza edit, kuna mtu ako na room, secret altar, secret room ambayo amefuga nyoka ndani, ambayo hii nyoka inakula sehemu za mwili za binadamu. Yeah. Yes, just to keep his or her altar, I mean or a star to keep on shining. Unaona? Yani kufanya nyota yake iendelee kung'aa. Unaona?
So ushirikina unafanyika kwa njia nyingi sana.
Na kama ule mwenye alikuita ameua mke wake, labda nini inafanya awe bibi yake? Anaona bibi yake hawapelekani spiritually ama ni nini?
Nafikiri labda hii ni story for another day, but huyu mtu nafikiri si story moja ama si story mbili ushaisikia afisa wa polisi, labda let me be specific, alikuwa ni mkubwa wa idara ya polisi. Nafikiri ushaisikia kuna polisi ama ni mwanamke ambaye yuko anafanyia idara ya polisi nani kazi, ameshikwa na hasira, amempiga mke wake risasi, amempiga mke wake risasi, nani, mume wake risasi na amemaliza, na yeye pia amejimaliza. Ushasikia such incidents? So sidhani kama ina relate na hii, but unapata yaani tuseme ni madhabahu tu ama ni roho ambazo zinasukuma mtu kutekeleza mambo kama yale. Unapata mtu amemuua mke wake na amejiua, ama labda amemuua tu mke wake, sasa yeye itabidi atafute gang groups ama wahalifu fulani wakuja kusafisha ile evidence, kuchukua ule mwili na kwenda kutupa mahali. Unaona? Yes, nafikiri sasa hii ni tofauti, story nyingine tofauti sana. Yes.
Na labda unasema mlikuwa mnapewa instructions na politicians, labda apart from politicians, watu wagani wengine walikuwa wanakuja mahali pale?
Okay, mimi nilifanyia tu kazi mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye serikali, alikuwa ni mkubwa zaidi. In fact alikuwa ni mbunge.
Mbunge.
Yes, alikuwa mbunge hapo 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 tu Mombasa. So sidhani kama nishaipatana na mtu tofauti, lakini wengi ambao walikuwa naona pale ni watu ambao wanatoka kwenye idara za serikali na wasanii na pia spiritual leaders, wao ni mapasta. Yes.
Au ni fake pastors.
Yes, those fake pastors ambao wanataka nguvu za giza za kufanya hiyo miujiza yao. Naona? Yes.
Kwa hivyo ukifanyia yule mbunge, mlikuwa mnaenda kuua watu, mnapeleka zile sehemu za siri.
Kwanza acha nikurekebishe ndio ili tusimkasirishe mtazamaji. Sijawahi kuua mtu, lakini nishawahi kuhusika na nishawahi kuona.
Ulihusika.
Nilikuwepo pale uchafu wote na ile operation yote ikifanyika pale, mimi nilikuwepo pale, na kweli siwezi kataa, pesa tulikula na pesa pia tulikula muda huo. So
So kulikuwa na wakuua, wakufanya nini?
yes, exactly. Sasa kiufupi pale ni sisi tulikuwa tutafute ile mwili na wenzetu, na kulikuwa na yani, kwa ufupi pale pia kulikuwa na wale ambao walikuwa ni wazoefu, ni watu ambao walikuwa wamezoea, ni watu ambao walikuwa wamezoea kufanya zile shughuli, unaona, ambao tulikuwa tunaandamana nao. Naam.
Na unajua kufanya kazi kama hiyo nafahamu si kitu rahisi, hata wewe mwenyewe umesema. Labda kuna kitu mlikuwa mnatumia.
Ni lazima, manake japo hata kama tuseme mfano, japo tuseme mfano mimi mwenyewe binafsi kama Steve, ndio nilikuwa na ule utu pia kidogo. Unajua vitu kama vile ukivifanya, saa zingine kuna zile emotions lazima uwe nazo, but muda huo mimi mihadarati nilikuwa natumia, si bangi, si hizi muguka, si vileo, pombe mimi nilikuwa nakunywa, mnazi, nilikuwa natumia hivyo vileo ili kuchangamsha, maanake unajua vitu kama vile hata kama uko na ule ubinadamu ndani yako, lakini ungeweza kukosa yani kitu ambacho kinaweza kukuchangamsha. Yes, so huwezi kufanya macho makavu vitu kama vile. Yes.
Lazima utumie.
Yes, lakini sasa unajua kuna pia kitengo kingine ambacho sasa ni wale ambao Wanahusika sasa na mambo ya kishirikina kwa undani zaidi, ambapo unapata ni watu ambao ni wanachama kama wale machifu, kama wale wanaitwa the governors chief, wale ambao sasa wale wako kwenye vile vile vitengo vya Freemason sasa, au sasa kiwango chao ni tofauti, manake wale sasa unajua ni watu ambao hawaogopi, washazoea kushika zile sehemu za mwili, alafu wako na ule ushirikina ndani yao, yaani wako katika level nyingine tofauti ya macho pia ya kiroho, na mili yao pia imetakaswa pia njia ya kiroho, sio kawaida. Yes, so si kawaida kufanya vitu kama vile, huwezi fanya mambo kama yale na macho kavu.
Pia kuna kutakaswa katika ulimwengu wa giza.
Ya lazima utakaswe, ndio ili sasa unaona, yani ile uraia ukuondoke, ule ubinadamu ukuondoke.
Au operate in your normal.
Sasa ndio ili usiogope sasa, na yani pia ufanye kazi chini ya madhabahu fulani, naweza shika tu chini ya madhabahu fulani, yeah.
Wow. We yenyewe hilo ni jambo la kutisha sana. And maybe tukizungumzia ili swala ambalo limetokea ili kuweza kusaidia watu waweze kuelewa, juu watu wanaweza shindwa kujielewa ni nini na happen. Labda what can you tell them, watu ambao unajua kuna street families watu?
Ndio ile wasipatikana mambo kama yale, ndio mambo kama hayo yasiwatokea ama yasiwafikie.
Yes, yeah.
The only thing is just to be spiritual, kumtafuta tu Mwenyezi Mungu, because that operation itself kwanza is a spiritual issue na inahitaji mtu ambaye ako na nguvu za kiroho ili kuepukana na mambo kama yale. Na sisi Waafrika wengi wetu hatumtafuti Mungu. That's why unapata mama zetu huku nje wengi wamejazana makanisani, kwa sababu sisi ndio tunamtafuta Mungu zaidi kuliko watu ambao unaona mfano kama nafikiri tumetangulia kuzungumza kuhusu Waafrika sana ndio wako targeted. Kwa nini Waafrika na sio Wahindi? Ukistudy maisha ya Wahindi, most of them they are spiritual. Yani maisha yao iko based on a spiritual life sana. Utapata wako kwenye temple ni kuabudu tu, kutoa sadaka, nini nini nini. That's why wako covered na yale madhabahu ambao wanatumikia. Lakini sisi inafika mahali inakaa ni kama sasa hata Mwenyezi, yani Mungu wetu sisi, hata nije, though I'm not a siwezi sema mimi ni Mkristo. By the way, I'm not a Christian. I'm not a Muslim.
You are?
I'm a religious person. I'm not a Christian.
When did you change?
I think I think this is my first time saying this mbele ya kamera.
Maybe.
Nafikiri wewe mwenyewe binafsi inakushtua.
Or you converted to?
No, I sija convert to anything. Jesus Christ is my savior na nitazidi kumtumikia Kristo na Mwenyezi Mungu, manake yeye ndio mwokozi wa maisha yangu. Sidhani kama kuna mahali ambapo Yesu alisema yeye ni Mkristo. Kuna mahali? Ni binadamu tu alikuja na kikundi wakaanza kuspread all those religion issues.
Kwa hivyo you are not a Muslim?
No, not a Muslim, not a Christian.
Okay. Yeah, Okay.
But I believe in Jesus. Yes. Kwa sababu Jesus is not a religious person. Yeye alikuja na akasema kuwa yeyote amwaminiaye atakombolewa. Na sio hakukuja kwa sababu Mkristo ama Muislamu, alikuja kwa sababu yule ambaye atakayemwamini, kahaba, jambazi, mwizi, na ndio hao watu ambao walikuwa wanakaa karibu na hao. Yes, so nafikiri dini ililetwa na binadamu. Yes, kwa sababu hata wewe ukichunguza dini ililetwa na binadamu. Sisi tunajua ni vile sasa, unajua mzungu alikuja akatukoroga kichwa.
Akatoa mpaka akatuonyesha kuwa yule Yesu ambaye anachora kwenye picha, huyo ndio Yesu na tumwamini huyo. Na leo hii hata watoto wetu wanafundishwa huyo ndio Yesu na wanaamini. Labda wakishakuwa mtu mzima ama mtu ambaye ako na uelewa wa Ukristo ndio ata understand kile ambacho anachokizungumza. Na by the way, don't get me right. Hili ni kwa mtu ambaye amekomaa kiroho. Hii sio ya kila mtu, manake naweza kumkwaza mtu ambaye anaamini kwa Ukristo. Sijakataza mtu asiamini kwa Ukristo, manake mimi pia nimelelewa kwa msingi wa Ukristo. Wazazi wangu wamenilea kwa Ukristo. Yes, na nashukuru kwa hilo. Na bado wako kwenye Ukristo na hawatupingani na wao na wanipingi na mimi sipingani na wao. Yes.
Na Steve,
Naam.
Tukizungumzia kuhusu hizo body parts, labda kama unaweza tuelezea ama kama unakumbuka, zilikuwa zinafanywa nini na zinatumikaje? Yes, wanataka kuitumia kupata kukuwa glorified, kujulikana kwa nini, but now what is the process? Zinapochukuliwa zinafanywa nini?
I don't know about the process, sitazungumza kuhusu process kwa sababu sikufafanua kwa undani sana. Ama I know not kufafanua but sikufanya uchunguzi wangu wakati huo. Maanake mimi target yangu kubwa ilikuwa ni mimi ni pesa tu tu muda huo. Na mweleo wangu kwa sasa, nikipiga picha yale maisha ambayo nilipitia na kile ambacho nilikifanya muda huo, ni kuwa kwa wao ni kama vile sadaka kanisani. Si wale wako na njia zao za maabudu, si wako na specific months and days na time za maabudu zao, just like Christians and Muslim, right? Sasa wale pia hiyo ndio njia yao ya sadaka. That's why ukiingia kwa Freemason wanakwambia hawataki pesa, wanataka njia ya kukuonyesha kupata pesa. Wewe ni kufata masharti na umwage damu ili umkwaze Mwenyezi Mungu. Yaani kwa njia yao ni umkwaze tu Mwenyezi Mungu. Ndio yale madhabahu yazidi kupata nguvu, na pia wewe pia upate something in return. Wewe umekuja pale upata nguvu za giza, ama labda unataka cheo kwenye serikali, ama ndio ili ukeep that star, ama kile cheo chako kiendelee kung'aa zaidi ama kudumu zaidi. Lazima uwe unatoa sadaka kila mwezi ama kila mwaka ama kulingana na masharti ambayo umepewa. Na kwa hii incident ambayo imefanyika juzi, huu mwezi ambao tunaelekea ni mwezi wa Ramadhani. Tunaelekea mwezi wa Ramadhani, si ni kweli? Sasa wale pia muda umefika, na sasa ni mengi makubwa ambayo yanafanyika ambao wananchi hawajui.
Unamaanisha pia
And by the way, mark my words today. Sasa hata tuachane na kuelimisha watu. Mark my words, wewe mwenyewe binafsi. Ipo siku kuna kitu kinaendelea sasa hivi kwenye kanisa na watu hawajagundua. Sawa sawa na kile ambacho kilifanyika Shakahola Mackenzie.
Shakahola.
Na hata wewe pia nataka nikuulize na ujiulize swali, kwa nini huyo Mackenzie hajahukumiwa kifungo, hajagongewa hata nyundo ya kusemekana huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 30, 50 ama kifungo cha maisha? Kwa nini ni kesi yake ni inapitishwa left, right and center? Oh, inaahirishwa. Why? Kuna hilo jambo hapo. So hata kuna hili jambo ambalo nalisema itakuja na itakuja, itakuja ijitokeze, kwa sababu unajua hata sasa naelimisha Wakenya, lakini hakuna mabadiliko itafanyika. Ni naelimisha tu, watasikiliza, watu watashangaa, lakini hakuna hatua ambayo itachukuliwa. Mimi sina shida na mimi siogopi, kwa sababu washanishika, nishaifungwa juzi tu hapa na kesi yangu imeisha lini? Imeisha last year, yes. So mimi
Labda kesi ipi kwa sababu ya mtazamaji?
Yes, na hii ni manufaa ya mtazamaji. So atakayenisikia asikie, asiyesikia la mkuu vunjika guu, na mtapatana na majambo kama haya. Watoto wenu huku nje watakuwa targeted. So ni hao wenyewe wafunguke macho na wafunguke masikio. Sasa Ni mtu mwenyewe binafsi atakavyoamua afate njia za kiungu ndio ili mambo kama haya yasimfanyikie, ama akose kusikiliza. Kesho tusikize tena masaka, shida zinafanyika, mtu sijui ameuliwa wapi, wasichana wametolewa macho BNB ni hii na nini. Shauri zao Wakenya na Wakenya tu, unapigia unawaelimisha, unaona unawapigia story. It's okay.
Labda kuna uwezekano umeguzia story ya Shakahola. Mackenzie alikuwa anatumika ili hizo visa ambazo zilikuwa zinatokea. Si as in he was also in the business.
Yes, of course. Alikuwa kwenye biashara. Serikali wakajaribu kupoteza Wakenya macho nini, oh, bla, wakamuunganisha yeye pamoja na yule nabii mwingine ili wapoteze ile story, lakini wameshindwa. Lakini swali ambao watu wa Kenya sijui kama wanajiuliza, yule mtu yuko pale ndani anakula vizuri, ako na simu anatumia, na bado kuna vitu vinafanyika na hakuna mshukiwa hata mmoja ameshikwa. Ni uchunguzi unafanyika tu, miili zinafukiliwa kila kukicha. Oh, si, na, mimi ninakaaga tu kwenye runinga hata nasikitika. Na wish Mwenyezi Mungu angenipatia hiyo power. Nafikiri shetani kwa njia moja ama nyingine ananipigaga vita ndio ili nisifikie pale ndio niwe na sauti. Sauti yangu inasikika na channel ya kina Edith na hao wengine. Lakini ipo siku, ipo siku, trust me. Hii sauti itasikika na watu wataelimika kwa njia ya kiroho na wataepukana na mambo kama haya. Maanake ni jambo la kusikitika, my sister. Na mimi pia saa zingine nafika muda nachoka, ni story tu, kupiga story tu na huku na kuelimisha watu kwa njia ya kiroho, na hawataki kuepukana na mambo kama haya. Na mimi ningeomba zaidi hii video ifikie watu wengi na maelfu na mamilioni ya watu ndio ili waelimike.
Amen.
Yes.
Umesema kwamba ulikuwa Freemason, sivyo?
Yeah. But not signed, but nimehusika, yes.
Okay. Kuna tofauti gani ya Freemason na Illuminati?
Nilifanyia kazi. Tofauti ni kubwa sana, kwa sababu ile ni dini ambayo inapinga ujio wa Kristo, na ni dini ambayo ilijitengeneza wao wenyewe, hao wenyewe walijitengeneza. Na ule upande mwingine ni wale Illuminati ni watu tofauti sana, au kazi yao ni uwaabudu at the same time wakuweke uwe maarufu zaidi katika ulimwengu wa kiroho na pia kidunia, unaona. Na wale tamanio yao ni ili yani huwa wanatafuta mtu ambaye ni maarufu sana, ni maarufu zaidi, ili kuweka yani ile nani yao ama sema mwangaza wao uzidi kung'aa zaidi. But with Freemason is very much different. Kuna tofauti kubwa sana, manake ile ni dini tu ambayo ilitengenezwa na watu ambao wako na hekima na watu ambao wako na mtazamo tofauti wa kidini tofauti na tofauti, but at the same time ni watu ambao wanakuruhusu uabudu huo Mungu wako, at the same time pia ufanye yale ambao watakaofanya, yani utekeleze yale masharti. Lakini with the Illuminati ni very much different pia, kwa sababu wale wanakuruhusu, no, hawakuruhusu uabudu Mwenyezi Mungu kabisa, hawakuruhusu uabudu Mwenyezi Mungu. Wale ni uabudu shetani kabisa, na hata mambo yako ufanye kishirikina tu. Sasa unapata hata wasanii wakipanda kwenye jukwani wanafanya hizo sign zao nini nini, yani waishi kishetani, hata kwa kuvaa wavae kishetani ili wampendeze yule shetani. Yeah, tofauti ndio hiyo.
Na labda baada ya kufanya hizo vitu zote, mkipeleka sehemu za hizo parts of the bodies, mkipelekea wale wakubwa, kwa mfano kama yule mdozi wako, ulifaulu vipi kuondoka? Manake kudeal na watu wakubwa kama kukumaliza ni haraka sana.
Tuseme ilikuwa ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni bahati kwangu kwa sababu haikuwa rahisi pia. Walinitafuta kwa njia nyingi sana, hata siwezi sema walikoma kunitafuta mpaka sasa hii, hawakukoma. Wamenitafuta na njia nyingi, wametumia mpaka serikali kunitafuta na njia nyingi sana, labda kutafuta makosa nini na nini, lakini hawakufaulu. Yes, nafikiri wewe ni mmoja ambao ulishuhudia Wakati nikienda ku protest na yale ambayo yalifanyika baadaye.
Mm.
Yes. So tuseme sio kwa ujanja wangu, ni neema tu, nasema hivyo kwa sababu wale ni watu ambao if not spiritual, I mean if not physically, au kutuma watu wa kuhunt spiritually, they must, ama they, yani they must hunt you down, yani lazima, yani financially lazima wakuweke chini, kwa sababu hawapendezi wewe ukiwachafulia jina hivyo, hawafurahii, hawafurahii kabisa.
Mm. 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 Mm.
So lazima hata wasanii wakubwa unaona wengi wao wakiexpose mambo kama haya huwa wanapelekwa chini, ama maisha yao huwa yani yanazoroteshwa tu.
Mm.
Yes, so haikuwa rahisi, my sister.
Mm. Na labda
Kumwona Steve nimekutana naye ni mzima hivi huwa sio rahisi yangu.
mm. Hizo vitu hazikusumbui pia psychologically vile mlikuwa mnachukua hizo parts za mwili?
Itanisumbua vipi? Na tunaye Mwenyezi Mungu ambaye anatufunika na damu yake, tunaye Kristo ambaye
Mm. As in, mara ya kwanza kwanza kulikuwa kuna
tuseme ilinisumbua hapo mara ya kwanza, na pia sikuwa comfortable sana pia kushare mambo kama haya, manake kuna muda nafikiri pia tuiache, pia nitaishia muda mwingine.
Mm.
Kuna muda kuna watu walinifuata siku ambayo nilikuwa najisalimisha rasmi baada ya kuonekana kwa TV, siku ambayo nilikuwa najisalimisha pale kwa Pastor Ezekiel, siku ambayo nilikuwa najisalimisha baada ya mwezi mmoja niliitwa police station kujisalimisha hapo Changamwe, na wakati nilipo naenda pale kujisalimisha, kuna watu ambao walinifuata wakanitahadharisha na pia wakanipatia warning nisiwe, sijui walijuaje kuna siku nitakuja kuitwa na watu kama nyinyi munioji.
Mm. Mm. Mm.
So I think spiritually nafikiri walijua huyu kijana atafika mahali ambapo anaanza kutu expose, but walinionya, trust me, they warned me against kufanya mambo kama haya.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na labda kuna mtu ako ndani ya visa kama hivyo, unaweza mwambia nini?
Yes. Kitu ambacho naweza kumwambia avoid tu, maanake mwisho wake ni mbaya, na hata sio wakati uko duniani,
Mm. Mm.
hata siku ukiwa kaburini, gharama utailipia kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Trust me my brother, my sister, hata kama unaona mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, you're watching me right now, gharama yake ni kubwa sana, trust me.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama sasa hivi uko kwenye Mercedes unaendesha tu hiyo gari tu kwa muda, uko sijui kwa magari makubwa, una enjoy maisha, trust me, gharama yake ni kubwa sana.
Mm. Mm. Na by the way, after mlikuwa mnapewa hizo pesa, ulikuwa unafanyia nini? Kuna kitu ushawahi fanya kizuri?
Ya mambo mengi sana na mengi yaliishia kwenye uhalifu tu. Manake unajua ni pesa huwezi kuzienjoy. Na hapo ndio huu msemo unakuja kuwa crime doesn't pay anymore. Hailipi.
Mm.
Wewe pesa gani za haramu zinafaidisha? Ushaiona wapi? Hakuna.
Mm.
Na kama zitakufaidi, generation yako itasuffer vibaya sana.
Mm.
So naona vijana wanasema wamefanya uamuzi na kusema kuwa eti die young while rich.
Mm. Mm.
Naona vijana wameamua hivyo. So utaamua kuishi maisha mafupi lakini maisha mazuri, basi ni sawa.
Mm. Mm. Mm.
Maisha ni yako.
Mm.
Kila mmoja chague kile ambacho kinamfaa chini ya jua.
Mm.
Maanake naona si kila mtu anataka maisha ambayo ni ya kuhangaika.
Mm.
Sio kila mtu ambapo anataka, lakini sio kwa njia hiyo chafu.
Mm.
Na labda ni kuelimishe pia wewe,
Mm.
kila mmoja ako na Mungu wake.
Sure.
Kaa ukijua kila mmoja ako na Mungu wake. Roho wa Mungu ni mmoja tu, lakini kila mmoja ako na Mungu wake.
Mm.
That's why Muhindi yuko kwenye temple anaabudu sanamu na anabarikiwa na anatoa sadaka huku nje.
Mm.
Wewe Mkristo uko kanisani unaabudu na unabarikiwa kwa kiwango chako, na pia ubarikiwe, na pia labda ufaidiki na chochote.
Mm.
Kuna Mchina yuko mahali anaabudu sanamu,
Mm. Mm.
lakini anatuongezea magari kama haya, anatuongezea magari na tunaendesha sisi Wakristo ambao tumeokoka, na yeye anaabudu sanamu.
Mm.
So kila mtu na Mungu wake, kila mtu aabudu kwa njia zake.
Mm. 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 Labda kila kipindi mlipokuwa mnatumwa Kuteka nyara watoto na ule umri ambao umesema.
Naam.
Aha, nataka kuuliza kama ushaipatana na kisa kama hiki. Labda upate ni Mkristo ama ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mwombezi. Mshaipatana na kisa kama hicho na ni nini kilifanyika?
Sijaipatana na kisa kama hicho, lakini viko. Ni vitu ambavyo viko, and that's why nilisema, nitangulia kusema kuwa you have to be spiritual. And by the way, only the spiritual, I mean only the strongest in spirit will survive against I mean in such issues, yani ama kutokana na vitu kama hivi. Kwa wewe tuseme kuepukana na mambo kama haya, unahitaji nguvu za kiroho, ndio ili vitu kama vile visikufikie, ndio ili pia watoto wako pia zisiwafikie. It doesn't matter pia ni dini gani wewe ulipo, lakini you just be spiritual. Yes. So sijaipatana na jambo kama hili, lakini ni mambo ambayo inategemea na ni nguvu gani yale madhabahu yako ambayo una serve iko.
Hujaipata mtu?
Kwa sababu trust me, unapata it is so funny, unapata kuna Mkristo ama unapata kuna wanasiasa wanabishana, wanataka kiti kimoja, labda MP, MCA ama governor, lakini kuna mtu kuna mmoja anaenda kwa anatumikia madhabahu ya kishirikina, anatoa sacrifice, anachinja ng'ombe, anatoa sacrifice ya binadamu, lakini kuna huyu ambaye anaenda kanisani anatoa sadaka, lakini bado anashindwa na huyu ambaye anatoa sacrifice ya damu. Why? So tunashindana kwa nguvu za madhabahu na ni kiwango gani ya madhabahu yako ambayo yako. So huenda madhabahu yako una serve ni madhabahu ya kiungu ndio, but madhabahu ni yani madhabahu yako ni yani ni madhaifu. Yani ile altar ambayo una serve iko weak spiritually, yani ni powerless kutokana na yale. Haimaanishi kuwa Mwenyezi Mungu ni mdhaifu, hapana, lakini inategemea au madhabahu yako na nguvu kiasi gani. Tunabishana, hata Biblia imesema hatubishani kwa mili na damu ama kwa nguvu za mwili, lakini tunabishana kwa nguvu za kiroho. And that's it. Yes.
Lakini sasa hivi you just say that you are a believer of Christ, you are born again, right?
Yes, kabisa.
Unaelewa nguvu za kiroho zina nguvu namna gani?
Yes, kabisa.
Kwa hivyo ili tu wenye wako katika ulimwengu wa giza wakaweze kuelewa na pia kutia moyo Mkristo ambaye anaamini ni mwombezi. Wakienda kufanya kitendo kama hicho wapate mtu ako very strong spiritually, what will happen or what might happen?
Eti hebu rudia hapo hapo.
Okay, tuseme vile mlikuwa katika hivyo vipindi mnaenda kuchukua sehemu za mwili, mwende mpate mtoto, labda wazazi wake ni waombezi.
Yes. Aha. Yes, waombezi ya.
Yes. Nini inaweza happen?
Nitakuambia, nitakupatia mfano ambao utajibu swali lako. Mfano ambao mimi mwenyewe ishanitokea. Kuna dada mmoja alinitafuta. Huyu dada alinitafuta kwa njia ya simu, akaniambia, "Steve, niko na shida, mwili wangu umechomeka na kuna jambo ambalo lilifanyikia." Trust me, huyu msichana nilipokutana naye mwili, yani ungeweza kuamini. Huyu dada anaendaga kanisani kabisa, anatoa sadaka, anatoa sacrifice vizuri kanisani, anatoa fungu la kumi vizuri kabisa, na ana roho nzuri, ni mtu ana maneno na mtu. By the way, hata alikuwa anafanya kazi Moi International Airport. Yes, hapo nani hapo Mombasa. Akona biashara yake nzuri sana, lakini it what happened to her. Aliamka asubuhi moja akapatana na mtu ambaye alikuwa ni chokoraa tu, ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi, alikuwa na vidonda mwilini, alikuwa na vidonda vingi kabisa, lakini alikuwa amejifunika, alikuwa amevaa Ni matambara matambara tu. Huyu mtu akampatia pesa. Akampatia pesa. Alipompatia pesa, no, huyu msichana ndo alimpatia huyu jamaa pesa. Alipompatia pesa, yes, akatenda wema na akaenda zake. Alipoenda zake, trust me, after one week huyu msichana, ule ugonjwa ambao ulikuwa kwa ule mtu ilimrudia. After one week, Mungu mmoja, alianza kujichuna tu, alianza kujikwaruza tu hivi kidogo. Ilitokea upele hapa, ikaanza huku, ikaanza huku mpaka sehemu za siri. Ikawa ni vidonda kila mahali, akaenda operation sijui wapi, akaenda sijui Pandia wapi wapi wapi. Huo ugonjwa sijui kama alipona, manake tulikutana naye it was last year. Sijui kama alipona, sijui. Sasa wewe hiyo ina funzo gani kwako? So it was a medium of exchange spiritually. Yule mtu alikuja kubadilisha ule ugonjwa kwa njia ya kifedha. And that's why naomba uwe makini sana spiritually, kupatiana, yani kupeana pesa ovyo ovyo kwa njia ya pesa. Kwa yani physically. Usizoee kupatia mtu pesa. It doesn't matter wewe ni Mkristo aina gani. Unless unajiamini spiritually kuwa wewe yule Mungu ambaye unamtumikia na yale madhabahu ambayo unatumikia na nguvu. Because it takes someone who is strong spiritually kupambana na vitu kama vile.
Sure.
Sio kama umenielewa?
Nimekupata.
Haina shida, wewe unaabudu Mungu ndio, lakini ushirikiano wako wa Mwenyezi Mungu uko wapi? Mahusiano yako wewe na Mungu yako wapi? Kuna kufunga hapo, unafungaga, una fast, una sacrifice. Kuna mambo mengi, kuna principalities za kiroho ambazo unafaa kuzifuata. Ndio uwe sasa, uwe vita kama vile vikitokea, uwe uko tayari, uko ready kurumble katika ulimwengu wa kiroho. Sio rahisi, my sister. Yes. So unaweza kuwa wewe ni ndio maana mimi huambia watu kuna tofauti ya kumjua Mungu na kuna tofauti ya kujua siri za Mungu. Ni sawa sawa na kuna watu wanajua tu kuhusu Freemason ama Illuminati, lakini hawajui siri. Hawajui siri. Na kuna watu yani wako na njia ya mafanikio lakini hawajui siri za mafanikio. Wewe si umefanikiwa kwa kiwango chako? Si watoto wanakula pale vizuri? Si unaishi vizuri? Lakini kuna mtu chini ya jua kama tu vile wewe, ana umri kama wewe, ana mwili kama wewe, anaishi chini ya jua kama vile wewe, lakini kiwango chake cha mapato ni tofauti na wewe. Lakini mnaishi chini ya jua moja. Sasa tofauti iko hapo. Nisimkwaze Mkristo yoyote kusema sijui eti Mungu hawezi, sijui nini nini, hapana. But it takes someone who is strong spiritually to fight such issues. Yes, sio rahisi. Nafikiri wewe pia umeelewa na umepata elimu kidogo.
Nimekupata.
Yeah.
Now Steve, as we wrap up,
Yes, ma'am.
In just 1 minute, nataka uzungumze ile swala la chokora ambao wameweza kuzikwa pale Lang'ata.
Okay. Okay.
Kulingana na kuelewa kwako na vile ulikuwa unafanya.
Naam.
Zungumza na mtazamaji.
Okay. Sasa sijui nizungumze kwa upande gani lakini kile ambacho nitasema ni ikiwa na, yani ningeomba sana hii video ifikie street families. Na mtu yote ambaye atapokea hii video ifikie street families. Wawe macho sana. Physically, jambo la kwanza. Jambo la pili muhimu zaidi, let them be strong spiritually, kutafuta Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo watu wamekusanyika wanaabudu Mungu, maanake naonaga kuna watu wanakusanyika huko wakiabudu, waende kule. Mungu atajitokeza tu kwenye maisha yao na watawafunika na watapatana na visa kama hivi. Maanake hata wale watu ambao wanatekeleza mambo kama yale, wale watu si watu hivi hivi, those people are strong spiritually. Kitambo washike watoto kama wale, wafanye vitu kama vile. Na trust me, wale watoto ambao walizikwa huko, hata tukienda na wewe hapo Lang'ata Cemetery, ukienda ukifukua zile sanduku mpaka sasa hii utapata sehemu zingine za mwili haziko pale. Na pia si hao street families ama street kids peke yake, hata mahospitali tuwe makini sana. Kuna madaktari hata wameingia siku hizi na mostly ni hao Wahindi.
Ningeelezea kwa urefu, lakini maanake muda umetupatia kisogo kidogo. But kuna masipitali hata leo, and that's why Nairobi City Mortuary kuna mili zaidi ya 300, nafikiri uliona kwa news. Kuna mili zaidi ya 300 hazitambuliki, hazina wenyewe na ziko tu. Na ndio maana serikali sijui kama ilishatoa order, zishazikwa, I don't know. But ukienda tukichunguza hata hizo mili, nyingi za hizo mili hazina body parts. Zinapelekwa wapi? Nimesema. So tujitahadharishe. Na most of watu ambao wako targeted ni sisi Black Africans. Sisi ndio tuko targeted. Utawahi pata Muhindi, utawahi pata mzungu, ni sisi Waafrika weusi, kwa sababu sisi ni wajinga kwa njia ya kiroho na sisi ni wajinga. Nimejiweka hapo ndio ili nisijitenge huko, lakini mimi najiamini, but tuwe makini sana kwa njia ya kiroho, ndio tutajiepusha na mambo kama haya. So nitarudia tu, aliye na masikio asikie, atakakosa kusikia kitakayomfanyikia basi mpige story, maanake Wakenya tumezoea vitu kama hivi vikifanyika, mnapiga mdomo social media, oh sijui nini nini, oh nini, na inaisha hivyo na hakuna hatua inafanyika na hakuna mshukiwa, yeye naambia mshukiwa gani ambaye ishashikwa, hakuna, na inaishia tu hivyo hivyo tu, tunaenda tuna watch vile mnani watch hivi na inaisha hivyo. Yes, so nafikiri langu ni hilo na jambo moja tu na neno moja tu la mwisho, Jesus is King. Nafikiri tumemaliza hapo.
Wow. Asante sana kwa muda wako, and maybe if someone wants to reach you.
Ya Steve Odhiambo 181 ama Steve Odhiambo TikTok, Steve Odhiambo Facebook, Steve Odhiambo kila mahali, hata Google Steve Odhiambo utapata pale.
Wow.
Yes.
Thank you so much for your time.
God bless you, my dear.
To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima.